Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo Tanzania FEMATA wamemtunuku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tuzo ya heshima inayotokana na usimamizi bora kwenye sekta ya madini hasa kwa wachimbaji wadogo. Akizungumza wakati wa kumkabidhi tuzo hiyo kwenye hafla ya kampuni ya madini ya Twiga wakati wa kutoa gawio la dola za Marekani milioni 40 sawa na shilingi bilioni 100 kwa serikali ya Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa makubaliano ya uanzishwaji wa kampuni hiyo. Rais wa FEMATA John Bina amemshukuru na kumpongeza Rais Magufuli kwa kuwasaidia wachimbaji wadogo na kuongeza kuwa anastahili kuwa rais wa karne kwa mchango wake kwenye sekta ya madini.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, na jemedari ambaye kwenye sekta ya madini tunakuamini sana. Magufuli oye! Hiyo ndio sauti ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais, sauti ya wachimbaji wadogo naisikia leo ni kwa ajili yako na si mtu mwingine. Mheshimiwa Rais, tumetoa tuzo hii kama tuzo ya heshima kubwa kabisa kutoka kwa wachimbaji wa madini Tanzania, kama rais wa karne aliyefanya vizuri zaidi kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba Watanzania wanaochimba madini na Afrika nzima watakuja kukukumbuka, na wachimbaji wameniambia hawatakusahau kukuandika kwa wino wa dhahabu na Tanzanite. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wachimbaji wameniambia wanakuamini sana na wanaamini chini yako tutatengeneza matajiri, kina Laizer watakuwa zaidi ya 2000 hapa Tanzania. Na wameamini chini yako Mheshimiwa Rais, madini haya yatachimbwa na Watanzania na wachimbaji wakubwa watakuwa kina Masanja, akina John Bina na kina Msukuma, wala sio na wasiwasi. Chini yako tunaamini kwamba Mungu akiendelea kukuweka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Paulo, Mungu wa wote, tunakuombea maisha marefu Mheshimiwa Rais, na Mungu akubariki sana sana sana, na tunakuamini kweli kweli Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya madini tunafikiria siku moja walau tuwe na dini linaloitwa John Joseph Pombe Magufuli. Asanteni sana.